Mimi naitwa Morris, tuko viunga vya Mo Simba Arena hapa Bunju, na hapa kushoto kwangu napiga story na mkongwe wa klabu ya soka ya Simba, mchezaji Shomari Kapombe ambaye yeye atatugusia vitu mbalimbali kuhusiana na karia yake, lakini pia na hichi ambacho kilikuwa kinaendelea hapa muda mfupi. Bwana, kwanza mazoezi yamepamba moto.
Nashukuru naendelea na maandalizi kuelekea katika mchezo unaokuja kwa sababu ni mchezo muhimu sana, na nashukuru kwamba tumeanza maandalizi vizuri na imani yataenda katika mwendelezo huo huo na tutakuwa katika mstari ule mwalimu anaotaka.
Kuna siku kama sio chini ya 7 hapa kuelekea kwenye mchezo unaofuata ugenini, mkiwa ugenini na Constantine. Pengine katika hizi siku 7 hamna kuathirika kokote kama wachezaji kwenye eneo la fitness?
Naweza kusema hamna kwa sababu tulipotoka tulikuwa tumecheza mechi back to back. Nadhani mwalimu ameweza kutupa recover nzuri na mpaka saizi tuko vizuri na tumeanza maandalizi vizuri. Na imani katika hizi siku 7 tutajiweka vizuri zaidi na imani zinatosheleza kabisa kujiandaa, na tumepata siku nyingi za kuweza kujiandaa ili kuweza kuwa fit kuweza kuface mechi ya ugenini.
Okay. Kapombe, mimi nataka nijue wachezaji pindi mechi inavyoisha kuna kuwaga na maneno mengi hususan kwenye mitandao ya kijamii huko inaongeleka maneno mengi sana. Kama ikitokea timu haifanyi vizuri huwa mnasemwa sana. Mechi ya juzi mtoka kushinda goli 1-0, lakini pia ilionyesha kwamba hamjacheza vizuri, yani timu haijaperform vizuri mpaka man of the match anakuwa kipa. Pengine hii kama nyinyi wachezaji wa ndani huwa inawatouch kiasi gani maneno kama haya kutoka kwa mashabiki?
Sisi tunafuata kwanza cha mwalimu anachotuelekeza, na kitu kingine tulichokuwa tunahitaji ni pointi 3. Kwa hiyo tumecheza ili kuweza kupata pointi 3. Kuna muda sisi kama wachezaji experience ambao tumecheza mechi nyingi tunaangalia. Kuna siku mnaweza mkaamka mko vibaya, mko katika hali zile ambazo mnakuwepo, lakini mnaweza mkajituma mkapata matokeo. Kwa hiyo nadhani ilikuwa siku mbaya kazini kwetu, lakini nadhani tuliweza kujituma na tukaweza kupata pointi 3. Kitu kikubwa mimi kama mchezaji naweza kusema kwamba Kamara amefanya kazi yake vizuri na ameweza kuwa man of the match, lakini ni part ya kuisaidia timu katika kupata pointi 3. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi kwangu naweza kumpa hongera kwa sababu ameweza kufanya kazi kubwa na imeweza kuonekana kwa watu wote. Lakini jumla ya jumla naweza kusema kwamba wote tumefanya kazi nzuri kwa sababu tumeweza kupata pointi 3.
Okay. Umekuwa ni mchezaji mwandamizi sasa hivi kwenye kikosi cha Simba. Kumekuwa na maingizo mengi mapya, vijana ambao wanajitafuta. Pengine kuna urahisi gani ama ugumu gani kucheza na vijana hawa ambao sasa hivi wanajitafuta kwenye karia zao za maisha ya mpira?
Wachezaji wote ni wazuri, wachezaji wote ni wazuri. Hususan kwa mfano waliokuwa katika position yangu mimi, ukimwangalia David Kameta Duchu, ukimwangalia Kevin Kijili, wote wachezaji ni wazuri, wachezaji ni wadogo, japokuwa wanahitaji bado kuendelea kujifunza. Kuna vitu ambavyo kidogo wana mapungufu navyo, mwalimu nadhani anaendelea kuvifanyia kazi, na vile vile mimi mwenyewe muda mwingine nachukua time ya kuweza kuwaelekeza, na imani kwamba na wao watakuja kuwa best, kwa sababu hata mimi nilipotoka nilikuwa hivyo hivyo, nilichukua maelekezo, nikachukua na mifano mbalimbali, na muda mwingine hata mtu wa pembeni anaweza kaja akakupa ushauri mbalimbali na unakauchukulia kwa kufanyia kazi, basi unaweza unakuja unafanikiwa.
Katika mechi naweza nikasema ilikuwa ni ngumu kwako kwenye upatikanaji wa matokeo ni dhidi ya Mtani, ile game ya kwanza ya ligi ile, kwa sababu ulionekana kwenye situation ya kuokoa mpira lakini Kijili kama akajifunga hivi. Pengine situation kama ile Kijili ulitumia muda gani kumrudisha kwenye mchezo kuhakikisha kwamba haondoki kwenye mchezo kutokana na matokeo ambayo aliyapata?
Na pale ilikuwa kutokana na game na situation iliyotokea na muda ulikuwa umeshaisha, tuliweza kunyanyuka na tukaweza kujaribu tena kuweza kufight ili kuweza kurudisha goli, lakini matokeo yakawa yako vile. Lakini tulirudi kwenye viunga vya mazoezi, tukakaa chini wenyewe tukaambizana, lakini ni moja ya makosa katika mchezo wa mpira. Kwa hiyo Ilikuwa sio swala la kuja kulibeba zaidi kwa sababu imetokea bahati mbaya, sio makosa yake, alikuwa ni katika motion ya kuweza kuokoa mpira, lakini kwa bahati mbaya ukaweza akaukuta uko nyavuni. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni swala la kimichezo, na tulirudi katika mazoezi tukaongea, mambo yakaendelea kuwa vizuri na tukaweza kusawazisha.
Okay. Umecheza kwa kipindi kikubwa sana ndani ya Simba. Kuna wachezaji wanaoingia na kutoka kwenye ligi. Wachezaji hao wa kigeni huwa wanaongeza thamani kwa kiasi gani kwa wachezaji wa ndani ama wanapunguza thamani kwa kiasi gani kwa wachezaji wa ndani?
Mimi naweza kusema kwamba wachezaji wa nje wanapokuja katika ligi yetu huwa wanaongeza kitu kwa sababu wanaleta kwanza ushindani cha kwanza. Kitu cha pili wanaleta thamani ya ligi inakuwa kubwa na inatangazika nchini mbalimbali kwa sababu wao wanatoka nchi mbalimbali, kwa hiyo zile nchi wanazotoka wanafuatilia wachezaji wao wanapocheza. Kwa hiyo inakuwa ni fursa katika ligi yetu kuweza kutambulika na nchi nyingine. Naweza kusema lakini kitu kingine, kama mimi mchezaji ambaye Mtanzania mzawa naicheza ligi ya ndani, huwa nachukulia kama changamoto kwa wachezaji wa nje wanapokuja. Kwa hiyo huwa nachukulia ni chachu ya mimi kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu bila ya kuwepo ushindani huwezi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani jinsi wanavyokuja wanatufanya sisi wazawa tunazidi kuwa bora.
Okay. Kuna wachezaji wengi sana ndani ya Simba ambao wanatoka kwenye mataifa tofauti tofauti. Ni mchezaji gani ambaye Kapombe anasema kabisa kwamba natamani kupiga story na mchezaji fulani ila kutokana na lugha anayoongea kwangu inakuwa ni ngumu?
Mimi naweza kusema hapana, kwa sababu wachezaji wote mimi naongea nao japokuwa sio sana, kwa sababu Kifaransa kidogo naelewa japokuwa sio sana, lakini lugha nyingine zote tunaenda nao vizuri.
Okay. Mchezaji gani ambaye ni changamoto mkiwa kambini kama hivi? Yaani yeye virungu ama yeye ni full comedy? Mchezaji gani ambaye anawapa motivation mkimaliza mazoezi kama hivi mkiwa kambini?
Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma asipokuwepo kambini huwa inajulikana kwamba mtu fulani hayupo.
Yeye kivuruge sana. Ni Yeyusho.
Yaani mieyusho. Na unamjua kabisa kwamba huyu mtu fulani hayupo kambini leo.
Okay.
Au hajafika bado. Lakini akifika utajua bwana Fabrice amefika.
Okay. Kapombe, tuongee na sasa na vijana ambao wanajitafuta sasa hivi. Wao wamekaa kwenye game muda mrefu sana. Wape siri, kama hutotoa siri basi wape kidogo alau njia za mafanikio mpaka pale wafike mpaka pale at least wewe ulipofika.
Mimi naweza kusema kwamba najua kuna vijana wengi wako chini wanaojitafuta, wenye matarajio makubwa, wenye hamu ya kufika mbali. Kikubwa ambacho wanachotakiwa kuwa nao ni makusudio ya ndani ya moyo, ni sehemu gani ambayo unataka wewe mwenyewe kufika. Lakini bila kupo na makusudio lazima kuwe na juhudi. Juhudi na makusudio yanaambatana ili kuweza kufikia mahali ambako wewe unapopataka. Kwa hiyo na juhudi haiwezi kuwa juhudi peke yake bila kuwa msikivu na kujifunza kila siku, yani kukubali kujifunza kila siku. Na imani mtu yoyote ambaye anataka kufika katika mafanikio yake akifuatisha hiyo vitu anaweza kufika katika mafanikio yake bila shida yoyote.
Okay. Kuna ugumu kiasi gani kwenye kauli hizi mbili? Mnatengeneza timu lakini bado mnakuwa kwenye pressure ya ubingwa. Kuna ugumu kiasi gani kati ya hivi vitu viwili?
Naweza kusema kwamba ugumu upo, lakini kwamba sisi kama wachezaji tunachukua hayo majukumu yote kwa sababu tunajua klabu yetu inahitaji nini, na sisi wenyewe wachezaji kama wachezaji tumejiwekea yani kuachieve nini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tupo katika shape nzuri mpaka sasa hivi, japokuwa hatujafika katika asilimia zile mwalimu ambazo anazotaka, lakini na imani tutafika pale ambako mwalimu anapopataka na sisi ambako tunapopataka. Japokuwa tuko na majukumu mazito, lakini tunaendelea kuyapambania na kujipa majukumu mmoja mmoja ili kuweza kuhakikisha tunafikia mafanikio.
Sawa, tumalize na hili. Kocha Fadlu ni kocha wa aina gani ukizingatia na wale ambao wamepita?
Makocha wote waliopita walionifundisha mimi ni makocha wazuri, na naweza kusema yeye mwenyewe ni kocha mzuri, ni kocha ambaye yuko kama baba, kama kaka kwa wachezaji, na vile vile ni mtu ambaye anapenda mafanikio. Kwa hiyo kama yeye kocha anapenda mafanikio, ni lazima naye mchezaji uwe ni mchezaji ambaye unapenda mafanikio. Ni yeye mwenyewe anapenda mtu ambaye anajituma na Lazima mchezaji uwe mtu anayejituma ili kuweza kuwa naye sambamba.